قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا، بالذكر بالآياتنا نبلغ سؤلنا، نغدو مع القرآن أقوم قيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هدي.
Ndugu Islam, tuliwahi kuzungumzia kuhusu fiqh al-muqarana. Fiqh al-muqarana ni ile fiqh ambayo inataja madhehebu tofauti tofauti katika masaili mbalimbali. Kwa hivyo niliwahi kusema kwamba swala hili kwa upande wa madhehebu ya Kiibadhi ni swala lilokuja mapema sana, liko labda kwa wengine kidogo limetaakhar kuja, au hata kama lilikuweko lilikuwa halina wigo mpana, kwa maana kauli zingine zikitajwa zinafundwa fundwa, au pengine kuambiwa hasa la yu'taddu bihadha almukhalif, hazingatiwi huyu na masala kama hayo. Fiqhi hii kwa upande wa madhhabi ya Kiibadhi utaikuta iko. Aqrab mithal kitab Qawaid al-Islam cha Al-Jitali ambaye ni katika maibadhi wa Libya hawa, au huyu Sheikh Al-Jitali. Kwa hivyo ni swala, na si kitabu hicho tu, vitabu vingi utakuta Al-Mudawwana vile vile, swala hili utalikuta, wa kutubu ukhra kathira, na vitabu vinginevyo. Lakini pia tasamuh katika madhhabi ya Kiibadhi ni kubwa sana kusema kweli jamani. Hili ni jambo ambalo leo ulimwengu ambao sio wa Kiibadhi kwa insaf, basi suala hili wao ndio wanalitaja. Wanasema maibadhi wana tasamuh. Tasamuh ni ile kukubalia, yani tasamuh sio kuyayuka ukamkubali mwenzako wewe ukajimaliza, kalla wa hasha. Tasamuh wewe una yako na yeye ana yake, lakini bado unamtizama kama ni Muislamu mwenzako, bado unamkubali kwamba na yeye ni binadamu yufakir, bado unamkubali kwamba yeye ni kiumbe anaweza kuwa na muono, bado unamtazama kwamba kad yakunu asab, bado unajitizama na wewe kad akunu akhtat. Iko hii tasamuh, na mifano ni mingi sana, mifano ni mingi sana. Nitataja mifano miwili mitatu. Mifano miwili mitatu ni kuna al-ikhwa walisafiri kwenda Saudia, wakati wanarejea waliingia msikitini wakawa wanasali, wakaja jamaa ambao hawa wanaosali ni maibadhi na hawa wengine ilikuwa ni watu wa kule kule. Kidogo wao roho zao ziko juu sana katika kupinga wenzao. Kwa hivyo wakaingia nao katika sala wakasali, na ilikuwa ni salatu safar. Kwa hivyo kama ni adhuhuri na al-asr, washasali adhuhuri, wao wakatoka kurejesha sala kwamba hii sala kibadhi matatizo mashaka, kama wanavyotangaza wengine hapa waliosoma siku mbili tatu, ikawa wanatangaza hivyo. Basi walichokifanya wale vijana wa kiibadhi ni kwamba wao sasa ilikuwa wasimamisha sala ya pili ya al-asr, wakazuia kusimamisha, wakaenda kujiunga na wenzao kwamba sasa nyinyi mliotuona sisi hatufai, nyinyi sisi tunakuoneni nyinyi mnafaa, tusalisheni. Basi subhanallah, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nafsi zinajirejea, zinaenda zikajirejea. Kuna nafsi amaratun bisu, kuna nafsi inayoamrisha kufanya maovu, lakini kuna nafsun lawama, na Allah kaapa nayo hii, sawa. Kwa hivyo wale jamaa kusema kweli hawakuweza kustahimili. Baada ya kumaliza sala kusalisha, wakaja wakawaomba radhi, bwana mtusameh, hii haya masala kama haya hatukutegemea kabisa. Unajua kuna watu wengine wanashibishwa sumu, maibadhi hivi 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 mpaka sumu unakaribia kumfajir, kuripuka. Ukija ukimwona mtu unamuona vingine. Kwa hivyo la kulli hal, alhamdulillah kwamba hawa watu walikuwa ni kwamba hawafahamu tu wenzao, walivyowafahamu basi bwana, ili Zalla, na inshallah sisi sote ni Waislamu na sote ni ndugu. Huo ni mfano mmoja tu, tasamuh. Tasamuh nyingine ambayo mimi mwenyewe imenitokezea na kuonesha katika kipindi hichi cha karibuni jina la Samahati Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili ala mustawa al-alam, na si kipindi cha karibuni tu, kipindi hata cha miaka ya nyuma, lakini kipindi cha karibuni mambo yamezidi kutia fora kwamba yeye ndio anaonekana ni alamun lilmuslimin baina ulamai al-umma kathiri al-kuthur. Yeye anaonekana kama ndiyo dira kutokana na misimamo yake tofauti tofauti. Tena hiyo misimamo mengine inawahusu au mingi inawahusu ahli sunna wal jamaa. Uturuki kulikuwa na msikiti, kuna mashaka kwamba muthaf kugeuzwa, asili yake ilikuwa ni msikiti, kisha ikageuzwa kuwa ni jumba la makumbusho. Rais wa Uturuki akataka kurejesha, ikawa watu wanampinga na hivi. Samahati Sheikh Ahmed bin Hamad Al-Khalili hafidhahullah wa raah akawa mstari wa mbele kutoa bayani kwamba ule ni msikiti na urejee kama ulivyokuwa. Chati kubwa sana ikapanda, watu wanamtaja vizuri waliokuwa si maibadhi. Sasa mimi ndugu Waislamu nikwambieni, sitaki kukaa hapa kumsifu au kumtakasa Samahati Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili hafidhahullah taala, lakini mimi nitaka kukupeni kitu cha ukweli. Huyu mtu ni rajulun sadiqun, rajulun sadiq, ni mtu mkweli katika kile anachokisema. Huwa sio kama anakisema yujamilu fulana faqat, la, ndio msimamo wake pembeni na ndio msimamo wake wa dhahir na ndio msimamo wake wa pembeni, ndio huo. Ziara ya kwanza aliyofanya East Africa baada ya kuondoka East Africa, sasa anarejea kwenda kutembelea East Africa, akaja Zanzibar. Ikisha katika Zanzibar pia alikuweko pale Unguja, alafu akaja na Pemba mwaka 1986, akaja katika msikiti wa Chake Chake, msikiti uliojengwa zamani sana na mmoja katika ahli alkhair Badwi bin Salim al-Ma'wali, kajenga msikiti huo una zaidi ya miaka 160 sasa. Akaja, lakini ulikuwa ni msikiti mdogo, msikiti mdogo. Sasa watu wengi umma wanasikia kuna alimu mkubwa sana kaja, watu mashamba kutoka mashamba na kila pahala, na watu misikiti mbalimbali, misikiti ya Ibadhi, misikiti ya Shafi imekuja pale, wanakuja kumsikiliza nini atasema. Sasa msikiti wa Ibadhi ni msikiti mdogo kama mita labda 500 au akali ya 500, hazifiki mita 500. Kuna msikiti mkubwa wa Ijumaa wa Kishafi. Msikiti huu asli ulijengwa na famili hii hii ya Kimauli ambayo ni Maibadhi, wakawekea kwamba wanawajengea ndugu zao wa Kishafi, na si hivyo tuna wakfu juu wakauwekea kwamba msikiti uweze kujiendesha. Ina maana hayo mambo ya kwamba kuna tasamuh upande wa kiibadhi hayakuanza leo na jana, toka imekuja jumuiya ya Istiqama au harakati za kiibadhi, la, yako zama na zama. Tunazungumzia miaka 160 wamewajengea ndugu zao. Kwa hivyo ala kulli hal, samahati Sheikh kuona msikiti na watu ni wengi, akauliza kwani hakuna msikiti mkubwa? Akaambiwa upo, lakini wa Kishafi. Sasa unaona zamani ilikuweko zile taasub, kila mtu ajivutia kwake, Ibadhi Ibadhi, Shafi Shafi, lakini hakuna ugomvi wala kupapurana. Akasema basi tutakwenda huko kusali. Subhanallah, baada ya kujua kwamba uko karibu, akatumwa Sheikh Muhammad bin Suleimani At-Tiwani ad-Da'iya na muassis wa taasisi mbalimbali za kidini ikiwemo Istiqama for Development. Bas akaenda kule, kuna shekhe mmoja akiitwa Shekhe Haji, akapewa habari na magharibi ishakaribia kwamba anakuja samahati shekhe kusali hapa. Bas akasema tafadhali aje, lakini mambo ni ajabu ajabu kidogo, kile kipicha, manake tuseme ukweli, mimi napenda kusema black and white, black and white. Ikiwa pana black tunasema hadha black, Na ikiwa pana white tunasema hadha white. Mambo ya kuwa white tukasema nyekundu, na black tukasema nyeupe. Hii itakuwa sasa tunajidanganya sisi na tunadanganya umma. Basi kitu cha ajabu ajabu kwa pande mbili zote lililotokezea pale si la kutarajiwa. Wakati panakimiwa sala, imamu wa Kishafii sasa akagoma kusalisha, akasema lazima asalishe Al-Khalili hapa. Duh. Mambo manake yule shekhe subhanallah, namkumbuka kama hivi leo mimi, wakati huo sisi wadogo. Bas akasalisha, ikisha akatoa muhadhara wa aina yake. Baada ya muhadhara, uliendelea muhadhara mpaka ikabidi ikadhiniwa adhana, alafu pale pale watu kusali. Shekhe wa Kishafi, Shekhe Haji bin Kombo kama sijisahau, akagoma tena, akasema atasalisha na sala ya Isha kutusalisha. Sasa hapa Shekhe Al-Khalili, samahatu Shekhe hafidhahullah wa raahu, na yeye akagoma akasema la, hapa utasalisha wewe kwa sababu mimi ni msafir na italeta balbala nikisalisha mimi rakaa mbili alafu watu wakamilishe sala zao, wengine hawajui mambo haya. Ikabidi shekhe wa Kishafi asalishe watu wote wakiwemo maibadhi pale. Sasa unaona mtu aliyekuwa ni sadiq, misimamo yake itakuwa ni kama hiyo. Hakusema basi tutasali hapa hapa, atakayepata nafasi kapata, aliyekuwa hajapata atasikiliza akiwa nje, kasikia vyema, hakusikia basi. Hilo hakulifanya. Na pia yule shekhe wa Kishafi alionyesha ungwana mkubwa sana na tasamuha aliyokuwa nayo. Na East Africa aslan baina ya Shafi'i na maibadhi hukuti kama kulikuwa na ihtikaki za kupigana. Inawezekana pengine walikuwa kuna rududi fima bainahum, inawezekana ni kitu cha kawaida popote kinakuweko, lakini zilikuwa ni rududun muhadhaba, rudud muhadhaba. Kwa hivyo ndugu Waislam, matokeo ni mengi sana kama hayo. Kama nataka kuelezea kwa urefu itanichukua muda mrefu na mifano ni mingi sana, lakini hili ndiyo linalotakiwa. Maanake ikiwa mtu hujakinai kuchukua fikra ya mwenzako, rai ya mwenzako, basi akali shay abakie kwamba ni muslimun rajulun salihun wa halumma jarra. Alafu mengine aqwali nyingine zilizokuja mutashaddida tataalaj. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala, afwan, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiki fi dunya wa fi al-akhirah, innahu ala dhalika qadir. Ni'ma al-mawla wa ni'ma an-nasir, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
من الرحمن ظل وارف يحيي الوجود لكي يعود جميلا. فتسامت الأرواح تسبيحا له، وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا، يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي.